Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu ndoa ya mutaa, maana yake, hikma ya kuiruhusu kisha kuikataza. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa maana ya muta ni neno ambalo lina majina mengine kama al-mauqit, yani muda, na pia inajulikana kama ndoa ya al-munqat, yani kukatika. Hii dada zangu katika imani ina maana ya ndoa inayofungwa baina ya mwanamke na mwanamume kwa muda wa siku moja au wiki au mwezi. Imeitwa mutaa kwa sababu yani mwanaume anapata faida na kustarehe kwa yani muda uliowekwa. Dada zangu katika iman, haya yanapatikana katika kitabu cha Fiqh Sunna mjalada wa pili ukurasa wa 38, na mwandishi wa kitabu hiki ni Said Sabiq. Dada zangu katika imani, tuangalie maana ya muta kilugha ya Kiarabu. Maana ya muta kilugha ya Kiarabu ni kustarehe. Ama maana yake kisheria ni ndoa inayofungwa kwa muda maalum kwa ujira unaojulikana. Dada zangu katika imani, haya yameelezwa na Abu Ilyas Chisti Sabir katika yani kitabu cha Shiaism, yani Myth or Reality, katika hicho kitabu, na ni ukurasa wa 121. Na pia kadhalika dada zangu katika iman, Sheikh Abubakar al-Jazairi amesema hayo hayo katika kitabu chake Minhajul Muslim ukurasa wa 561. Dada zangu katika iman, lakini Khomeini aliyekuwa kiongozi wa Kishia ametoa tafsiri ifuatayo kuhusiana na muta. Amesema Khomeini aliyekuwa kiongozi wa Kishia kuwa muta maana yake ni makubaliano ya matamshi baina ya mwanamke na mwanamume, awe bikra au aliyeachwa au mjane ambaye hana mume, kuishi yani kuishi kama mume, yani hana mume na wanaishi kama mume na mke kwa kiwango maalum cha pesa, yani kinacholipwa huyo mwanamke baada ya kuishi muda wa muta, yani muda wa kustarehe naye. Dada zangu katika imani, anaendelea kusema huyu Khomeini alikuwa kiongozi wa Iran, kiongozi wa Kishia. Anaendelea kusema kuwa katika ndoa hii ya muta, kadhi wala mwakilishi au yoyote kuwa yani shahidi hakuhitajiki. Na kadhalika makubaliano haya ya katika ndoa hii ya muta baina ya mwanamke na mwanamume hupangwa kibinafsi na kisiri baina ya watu wawili. Na pia kadhalika anaendelea kusema Khomeini alikuwa kiongozi wa Kishia, anasema mwanamume halazimiki kisheria kutoa himaya, yani shelter, au chakula au mavazi kwa mwanamke. Kitu muhimu anachokitoa ni kumpa huyo mwanamke kiwango kile cha pesa, yani walichokubaliana. Baada ya kupewa hizo pesa, mafungamano yao tayari huisha, yani ndoa hutimia. Muda, dada zangu katika imani, anaendelea kusema Imam Khomeini kuwa muda wa kubakia pamoja naye na huyu mwanamke, yani ndani ya ndoa hii ya muta ya kustarehe, kunaweza kuwa mchana mmoja au usiku wake au hata saa moja au masaa mawili. Na haya dada zangu katika imani, maoni ya yani na tafsir ya aliyekuwa yani kiongozi wa Kishia Khomeini yanapatikana katika kitabu cha Tahrirul Wasila ukurasa wa 292. Dada zangu katika imani, yatupasa kufahamu ya kwamba halal na haram katika Uislamu ni kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran katika Suratu Tauba aya ya 31, anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada audhu billahi minash shaitani rajim, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, wanawafanya wanavyoni, yani scholars wao yani watawa wao kuwa ni miungu badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha ndoa hii ya almuta katika hadithi sahihi zilizo wazi kabisa zifuatazo. Kwanza kabisa, dada zangu katika imani, imepokewa kwa Sabra bin Ma'bad al-Juhani radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliruhusu ndoa ya mutaa kwetu sisi. Hivyo mimi na mtu mwingine tuliondoka na kumuona yani mwanamke wa Banu Amir ambaye alikuwa na ngamia wa kike mdogo mwenye shingo ndefu. Tulijipeleka kwake, kwa huyo yani mwanamke, ili tuweze kuingia katika ndoa ya mutaa naye. Akasema mwanamke huyu, mutanipa nini kama mahari? Nikasema joho langu, na mwenzangu naye akasema joho langu. Joho la mwenzangu lilikuwa zuri na bora kuliko langu, lakini mimi nilikuwa mdogo. Sasa yani alipoangalia yule mwanamke, alipoangalia joho la mwenzangu alilipenda, na aliponiangalia mimi akaniona napendeza zaidi kwake. Hivyo alisema, sawa, wewe na joho lako zanitosha mimi. Nikabakia kwake kwa masiku tatu, na baadaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yeyote mwenye mwanamke kama aina hiyo ambaye kwamba amepatana yani kuingia katika ndoa na mwanamke hule, ndoa ya muta ya kustarehe, amwache aende zake, asimalize mapatano yake yani na yeye. Hadithi hii dada zangu katika imani imepokewa na Imam Muslim. Pili, kadhalika katika hadithi nyingine iliyo wazi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha ndoa hii ni kwamba imepokewa kwa Sabura bin Ma'bad al-Juhani radhiallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha nikaha ya muta, yani nikaha ya kustarehe na wanawake, na hadithi hii imepokewa kadhalika na Imam Abu Daud. Na tatu, kadhalika katika hadithi nyingine ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliharamisha ndoa hii ni kwamba katika hadithi hii ni kwamba Ibn Majah amenukuu hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, enyi watu, nilikuwa nimewaruhusu nyinyi kufanya mutaa, yani nikaha ya mutaa ya kustarehe, lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala ameiharamisha mpaka siku ya Kiyama. Na katika hadithi nyingine, dada zangu katika imani, ya nne ya kuonyesha wazi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yani aliharamisha ndoa hii ya muta ni kwamba imepokewa yani kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu kwamba ndoa ya muta ilikuwa ikifanyika tu siku za mwanzo za Uislamu. Mtu alikuwa akielewana na mwanamke anayemtaka, na hivyo baada ya makubaliano alikuwa akimuoa kwa muda ambao aliona atakaa hapo, na mwanamke alikuwa yani akimchungia vitu vyake na kumpikia. Lakini dada zangu katika iman, Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu anasema pindi aya ifuatayo ilipoteremka ndani ya Quran, Surat Al-Mu'minun aya ya 6, aya hii ilipoteremka baada audhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin, isipokuwa kwa njia ya ndoa ya kisheria au wenye kumiliki mikono yao ya kulia, yani kwani hao si wenye kulaumiwa. Dada zangu katika imani, iliposhuka yani aya hii yani hivyo kujamiiana na yoyote mwingine ikawa haramu isipokuwa kwa njia ya ndoa ya kisheria au wenye kumiliki mikono yao ya kulia kama ilivyokuja katika aya hiyo, ndiyo ilikuwa yani iliyohalalishwa peke yake. Na hapa wenye kumiliki mikono yao ya kulia, dada zangu katika imani, kama ilivyokuja katika aya hii, yani inamaanisha hapa yani watumwa au wajakazi wao, kwani zamani yani utumwa ulikuwa jambo la kawaida na ilikuwa mtu anaweza kuchukua katika wajakazi wake akawafanya kuwa ni wake zake. Na Uislamu ulihalalisha utumwa wa mateka katika vita vilivyofuata sheria, ikiwa yani maadui nao watakamata watumwa, basi ilikuwa ni halali kuwatendea wao halali kadhalika. Na ikiwa maadui hawawafanyi mateka kuwa ni watumwa, basi ilikuwa haifai Waislamu pia kuwafanya mateka kuwa ni watumwa. Hiyo ndio maana ya waliomiliki mikono yao ya kulia kama ilivyokuja katika aya. Dada zangu katika imani, ndoa hii inafahamika ya kwamba ina fadhila kubwa sana katika dini ya Mashia peke yake. Hebu tutazame dada zangu katika imani wanavyomsingizia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili la muta. Kwanza kabisa dada zangu katika imani, Mulla Baqir Majlis anasema Bwana Salman al-Farsi, Miqdad bin Aswad na Ammar bin Yasir radhiallahu anhum wamesema mtu ambaye atafanya muta mara moja ataingia peponi. Wakati na wanaendelea kusema wakati mwanamke anaanza yani kufikiri kufanya muta, basi wakati mwanaume yani anaanza kufikiri yani kufanya hiyo nikaha ya muta, basi malaika mmoja huteremka kumlinda mpaka atakavyofanya ndoa hiyo. Dada zangu katika imani, haya yanapatikana katika moja ya vitabu vyao hawa Mashia iitwayo Biharul Anwar. Pili, kadhalika tutazame kadhalika hadithi wanazoshikilia nazo hawa Mashia ya kuihalalisha ndoa hii ya muta. Katika hadithi yao nyingine wanasema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mwenye kufanya muta mara moja atafika daraja ya Imam Hussein, na akifanya mara mbili atakuwa katika daraja ya Imam Hassan, na akifanya mara tatu atakuwa katika daraja ya Imam Ali, na akifanya mara nne atakuwa katika daraja ya Mtume, yani Mtume mwenyewe. Ameyasema haya Mulla Fathullah Kashani, mwanachuoni yani skola wao wa Kishia, katika kitabu chake cha tafsir Minhaju Swadiqin, mjalada wa kwanza ukurasa wa 356. Dada zangu katika imani, swali la kujiuliza ni kuwa je, akifanya zaidi ya mara nne atakuwa katika daraja yani la nani? Dada zangu katika imani, tuangalie kadhalika hukumu ya ndoa hii ya muta katika sheria ya Kiislamu. Dada zangu katika imani, Waislamu wote kwa pamoja na maulama wote wa Kiislamu hawaikubali ndoa hii ya muta, na lau itafanyika basi ndoa itakuwa ni ndoa ya haram, ni ndoa batil kwa dalili zifuatazo. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa hii ndoa haifungamani wala haina uhusiano na kanuni zinazofahamika za ndoa kama ilivyoelezwa katika Qur'an, kuwa ndoa ni lazima iwe nikah. Katika ndoa kuna mambo kadha wa kadha: nikah, talaka, eda na mirath. Hivyo itakuwa haram kwa yule atakayejihusisha nayo. Pili, hadithi zilizo wazi zile nilizozisoma hapo awali kabisa zimekuja kuiharamisha ndoa hii. Hadithi za Mtume yani sallallahu alaihi wasallam zimekuja kuharamisha ndoa hii. Tatu, Omar radhiallahu anhu aliharamisha ndoa hii akiwa juu ya mimbar, na wakakubali maswahaba ridwanullah alaihim, nao si watu wa kukubali makosa, yani walikubali maswahaba, yani kujiepusha na ndoa hii pale tu alipoharamisha ndoa hii Umar bin Khattab radhiallahu anhu akiwa juu ya mimbar. Ine ni Al-Khatabi anasema uharamu wa muta ni kwa ijma, yani kwa ujumla ya maulama wote Waislamu wote na maulama wote kisheria, isipokuwa mashia wanaokwenda kinyume na imamu wao Ali radhiallahu anhu. Tano, kulingana na Khomeini aliyekuwa mtawala wa Iran na mashia wote ulimwenguni, ni kuwa ndoa hii ina masharti yafuatayo: kadhi wala mwakilishi au yoyote kuwa shahidi hakuhitajiki. Pili, makubaliano haya hupangwa kibinafsi na kisiri baina ya watu wawili. Tatu, mwanamume halazimiki kisheria kutoa himaya, yani shelter, chakula na mavazi kwa mwanamke. Dada zangu katika imani, masharti haya yote yanavunja zile nguzo zilizowekwa na sheria ya Kiislamu ili ndoa ya Kiislamu iwe sawa. Mfano ya sheria hizi ilizowekwa na Uislamu, kwanza ni kuwepo na walii, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna ndoa pasi na walii. Haya yanapatikana kwa ashabu sunan. Pili, ili ndoa ya Muislamu iwe ndoa ya sawa na sahihi, mashahidi wawili waadilifu lazima wawe, kwa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran Surat Al-Jum'a aya ya pili, wa ashhidu dhawi adlin minkum, na mshuhudishe mashahidi wawili waadilifu miongoni mwenyu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna ndoa pasi na walii na mashahidi wawili waadilifu. Haya yamepokewa na Al-Baihaqi na Ad-Daraqutni. Na haya masharti yanakwenda kinyume kabisa na yale ya Khomeini. Kadhalika, jambo la nne ambalo ni masharti ya kusihi kwa ndoa ya Muislamu, hii si, yani sio nguzo, bali ni jukumu la mwanaume kumpatia mke malazi, kumpatia mke makazi, kumpatia mke chakula, kumwangalia kimatibabu na mengineo. Lakini kwa Khomeini na Mashia ni kuwa yote hayo hapatiwi mwanamke isipokuwa ile malipo ya ujira wake tu baada ya kuelewana. Dada zangu katika iman, na jambo la nne la kuzingatiwa kadhalika ni kwamba lengo kubwa la muta kulingana na Mashia ni kukidhi shahawa pekee, wala haina kusudio la kuzaana wala kuhifadhi watoto ambao ndio malengo kuu ya ndoa ya Kiislamu. Kwa hivyo katika lengo, yani lengo lao hili linafanana na lengo la zinaa. Dada zangu katika imani. Kisha jambo lililo mdhuru mwanamke anapochukuliwa kama bidhaa na kama yani inavyowadhuru watoto ambao watakuwa wanahamishwa kutoka nyumba moja hadi nyingine, na huenda hata wasijue yani baba zao halisi. Dada zangu katika imani, Mashia wamefasiri baadhi ya aya kinyume kimaksudi ili kuhalalisha ndoa hiyo ya mutaa. Mojawapo wa aya hiyo ni katika Surat An-Nisa aya ya 24. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna fariidha Wala junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'di al-fariidha inna Allaha kana aliman hakima. Na imehalalishwa wasiokuwa hao mtafute kwa mali yenyu kwa kuoa pasina kuzini, kama mnavyostarehe nao. Hapa katika aya hii neno kustarehe nao, basi wamelifanya ni kustarehe, yani ni nikaha ya muta, kwa sababu maana ya muta hapa ni kustarehe. Kwa hivyo wamelifanya kuwa ni nikaha ya muta. Na ikaendelea aya, basi wapeni mahari yao kwa kuwa ni wajibu. Dada zangu katika imani, hii ni tafsiri ya kutoka katika kitabu chao cha Anwarul Bayan ya Haj Naji Ghulama Haj Ismail kutoka lugha ya Kigujarat, na pia unaweza kutazama hayo katika kijitabu cha Ali Muhammad Haji Aladina Nuran, njama ya kuhalalisha zinaa, yani fedheha kwa mwanamke, ukurasa wa 17. Na mwisho kabisa, dada zangu katika iman, tuangalie tofauti kati ya ndoa hii, ndoa ya kisheria na ndoa ya muta na zinaa. Dada zangu katika imani, kwanza kabisa katika ndoa ya kisheria walii ni lazima katika nikaha ya bikra, yule hajawahi yani kuolewa, walii ni lazima kutoa nini? Idhni. Ama katika ndoa ya muta, yani akiwa ni msichana bikra, yani aliye na umri wa miaka 10 kwa mfano, walii si lazima. Na kwa upande wa zinaa pia kadhalika hapana haja ya walii. Jambo la pili au tofauti ya pili ni kuwa katika ndoa ya kisheria mashahidi waadilifu yani ni lazima pawe na mashahidi waadilifu japo wawili na kutangazwa kwa ndoa. Au katika ndoa ya muta mashahidi si sharti wala hapana haja ya kutangazwa kwa ndoa. Na katika zinaa kadhalika mashahidi hawatakikani kamwe. Katika tofauti ya tatu, tunaona ya kwamba ndoa ya kisheria yampasa mume kumpa mke makazi na kumlisha na kumvisha na mengineo. Ama kwa upande wa ndoa ya muta haimpasi mume kumpa mke makazi wala kumlisha wala kumvisha na wala kumfanyia mengineo. Ama katika zinaa haimpasi huyu mume wala hapana maafikiano kama haya ya kumlisha na kumvisha na kumwangalia. Na tofauti ya nne, tunaona kwamba katika ndoa ya kisheria mume hana ruhusa ya kufunga ndoa na zaidi ya wake wangapi? Wanne. Ama katika ndoa ya muta hapana kikomo cha idadi. Mume anaruhusiwa kufanya muta na idadi atakayo yeye mwenyewe. Na kadhalika katika zinaa kadhalika mume anaruhusiwa, mwanamume anaruhusiwa kuzini na idadi atakayo. Na tofauti ya tano tukiangalia katika ndoa ya kisheria, lengo la ndoa ni kuishi pamoja hadi kufa au kuachana kwa wema. Ama katika ndoa ya muta tunaona ya kwamba yani katika hii ndoa ya muta una kikomo, uchache wake ni dakika chache au hata japo tu baada ya ngono kunaweza kuwa na ile kikomo ya ndoa hii ya muta. Na kadhalika katika zinaa muda wake ni kutosheka mume kulingana na maafikiano yao. Tofauti ya sita ni baada ya kufa. Tofauti ya sita tunaona kwamba katika ndoa ya kisheria baada ya kufa wote wawili mume na mke wanarithiana, mmoja kumrithi mwenzake. Ama katika ndoa ya muta mume na mke hawarithiani hata kidogo, na kadhalika katika zinaa hawarithiani hata kidogo. Tofauti ya saba tunaona ya kwamba katika ndoa ya kisheria wakati wa eda yoyote ile, iwe ni eda ya talaka au eda ya kifo cha mume, mke yani hupata mahitaji yake yote, makazi, mavazi, chakula kadhalika. Katika ndoa ya muta mke hapati kitu baada ya kufarikiana na mume wake. Na kadhalika katika zinaa mke hupata kitu walichoagana tu baada ya starehe, wala hakuna ile hukumu ya nini, hukumu ya eda. Na kadhalika katika ndoa ya kisheria haifai au haijuzi kuoa binti asiyekuwa Muislamu. Au katika ndoa ya muta hujuzu kufanya muta na yoyote yule, na binti yoyote yule. Na kadhalika katika zinaa, binti yoyote yule fanywa huzini naye, mume huzini naye. Na mwisho kabisa, dada zangu katika iman, katika ndoa ya kisheria mtoto azaliwaye hufuata ukoo wa baba. Au katika ndoa ya mutaa mume ana haki ya kumkataa au kumkana mtoto wake, hivyo kuwa ni mtoto wa mama. Na katika zinaa kadhalika baba humkana mtoto hata kabla hajazaliwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuifate Uislamu na atujalie sote, atupe mwisho mwema. Tufuate alichotuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na tuache makatazo yake, na tunamuomba atupe mwisho mwema sote. Shukran jazila wa barakallahu fikum.